Karibu wapenzi watazamaji wa Phinu Media, kipindi chetu cha Utetezi wa Uhai jimbo la Mpanda, kutokana na mada yetu inayosema binadamu mpya anaumbwa wapi na namna gani. Tunaona watu wanaotazama kwenye TV ya Phinu Media wanatutazama live wapate kujua maswali. Kwa hiyo kupitia maswali haya tutakuwa tumewasaidia kujibu. Inawezekana kwenye somo hili letu la leo na sisi tukawa tunauliza maswali.
Kwa mimi napenda kuuliza tu hasa kuhusu mambo ya talaka kulingana na maandishi matakatifu nimesoma Marko 10 kuhusu talaka. Kuna watu sasa hivi ndoa hawakai kidogo, ndoa wanatengana. Hasa watu unaweza mwanaume na mwanamke wakatengana wakakaa muda wa miaka labda 3 hivi. Hasa kama mimi ni mwanandoa labda ni mwanaume ninaishi hivyo hivyo, na nikisoma inatakiwa kwamba nisitoke nje na ndoa yangu. Ndoa sawa ipo ila tumeshatengana, lakini nikitoka nje labda kupata mwanamke mwingine itakuwa nimezini. Sasa nikikaa tu vile vile bila kufanya tendo la ndoa na mwanamke mwingine, hapo naweza nikapata madhara gani bila kufanya tendo la ndoa kwa miaka hiyo 3 nimevumilia, labda naweza nikapata madhara au nisipate madhara?
Nashukuru kwa swali zuri la wewe mtazamaji. Ni kweli ukiwa umeoa alafu ukaachana, ukienda kuzini na mwanamke au mwanaume kwenda kuzini na mwanaume, umefanya dhambi, umevunja amri ya sita Mwenyezi Mungu ya uzinzi. Kwa hiyo cha kufanya ili uweze kuishi, hakuna madhara kusema hivi ni lazima ufanye tendo la ndoa, si lazima. Lakini hali ukiangalia katika utetezi wa uhai, hali ya binadamu inakuja kwenye mwili wako ni tuseme ni alamu au kiashiria cha Mwenyezi Mungu kinakutaka wewe ushiriki kwenye kazi ya uumbaji kupitia utetezi wetu wa uhai. Sasa kama hiyo hali inatokea, mpenzi mtazamaji, wewe piga ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ukishafanya hivyo ile hali inatoweka. Unasema nakushukuru Mwenyezi Mungu, ulitaka nifanye uumbaji pamoja nawe, lakini kutokana na mwenzi wangu sina, basi naomba uniondolee hii hali. Ghafla inaondoka. Lakini vipo vitu mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukaoga maji ya moto ukiona hiyo hamu inatokea, au ukawa bize kwenye kazi, au ukafanya mazoezi ya kukimbia, kucheza mpira, hiyo hali inatoweka.
Swali langu la kwanza kwako mkufunzi, tumeona kuna mbegu sungura na kuna mbegu kobe, na tumeona kwamba zenyewe zile zina siku. Sasa sijajua, je, kijiyai chenyewe kinakaa siku ngapi? Pili, swali langu la pili, tumeona baba anatoa mbegu X na Y, mama anatoa X na X, kwamba zinapokutana X na X anatokea mtoto wa kike, zinapokutana X na Y anatokea mtoto wa kiume. Inakuwaje pale unakuta amezaliwa mtoto afu akishakuwa au akifika umri fulani unakuta unasema kwamba huyu ana homoni za kike na ikiwa ni wa kiume, alafu huyu ana homoni za kiume ikiwa ni wa kike.
Tunaposema mbegu, yani mama ana jinsi za XX mbili na baba ana X na Y. Kwa sasa zinapoenda kukutana sasa, kwa wanapofanya tendo la ndoa, baba akitoa X ikaenda ikakutana na ya mama X, tunapata mtoto wa kike, yani XX. Hiyo ya kwanza. Ya pili, baba akitoa Y, mama akatoa X, tunapata mtoto wa kiume, ambapo X ni chromosome, ambapo X chromosome moja ina chromosome 21, 23, alafu na Y moja ina 23. Kwa hiyo zinapokutana huyu mtoto aweze kutokea, anatengeneza seti kati ya chromosome 46, yani mama anatoa 23 ambao ni X na kwa baba ambao ni Y, kwa mtoto wa kiume anatoa 23, anatokea mtoto wa kiume. Sasa tukaenda mbele zaidi tukasema X inafananishwa na mnyama kobe na Y inafananishwa na mnyama sungura. Sungura ni mjanja, sungura anakimbia haraka lakini hafiki mbali.
Kwa mazingira ya kawaida sungura amekaa sana ni miaka 2 anakufa, ndio maisha yake duniani hapa. Kwa hiyo vile vile inavyotoka Y kwa baba kwenda kwa mama haikai masaa mengi. Kwa kitaalamu wamefanya uchunguzi, haizidi siku 2. Wakati X ambayo ni kobe ikienda kwa mama inakaa siku 5, inavumilia. Ndio maana uhai tunasema zawadi ya Mungu, mali ya Mungu. Tunapozungumzia, ukiangalia katika kitakwimu, hata katika sensa ya mwaka 2022 tunaona watoto wa kike ni wengi. Kwa sababu gani? Kupitia ile jinsi ya kobe X inakaa muda mrefu. Kwa hiyo uwezekano wa kupata mtoto wa kike ni mkubwa kuliko uwezekano wa kupata mtoto wa kiume. Tumsifu Yesu Kristo. Tukienda swali la pili, ameuliza kuwa mtoto akishazaliwa wanasema huyu ana vielementi vya mama, huyu ana vielementi vya baba. Zote zile tunasema ni jinsi. Jinsi zile inapotokea ule urutubishaji, mtoto anachukua vile vitu vya kurithi. Anaweza akachukua kwa mfano sura au rangi akachukua ya mama, wakati mtoto ni wa kiume, au mtoto wa kike akachukua rangi ya baba. Lakini na baadhi ya vitabia mtoto anavyokuwa, ana vingine anaweza akaegemea kwa baba, vingine akaegemea kwa mama. Hizo zote ni kibiolojia, yani kupitia jinsi mtoto anaweza akawa hivyo.
Baba hutoa mbegu na mama hutoa kijiyai na Roho wa Mungu anatoa pumzi. Sasa mtoto atakapozaliwa atakuwa ni mali ya nani?
Kwa kweli baba anatoa mbegu, mama anatoa kijiyai, na mtu wa tatu anakuwa Roho wa Mungu. Hapo ni uhai wa binadamu kamili, urutubishaji ukitokea. Sasa ni swali kweli zuri, ni mali ya nani? Hapo jibu tunaona, mpenzi mtazamaji, ni mali ya Mungu. Mtoto ni mali ya Mungu. Kuanzia ile saa ya 8 hadi ya 9, ule urutubishaji ukishatokea, ile inakuwa ni mali ya Mungu. Hii tukisoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 100 mstari wa 3 inazungumzia mtoto ni mali ya Mungu.